Msumari ndio ujio mpya wa Diamond Platnumz, ni goma fulani hivi la kibongo flavor, yani purely bongo flavor. Unajua mashabiki wa Diamond kuna hatua ambayo alikuwa amefikia, wamezoea Diamond na midundo fulani hivi ya kutoka nje ya Tanzania, kwa maana kwamba midundo ya mapiano ni midundo ambayo ilikuwa imetawala sana kwenye ngoma za Diamond ambazo alikuwa akiziachia hivi majuzi. Mara ya mwisho bado tutakutana kitu cha Bongo Flava ni ngoma ambayo inajulikana kama Yatapita, zaidi ya mwaka mmoja uliopita, lakini pia kuna ngoma fulani hivi ambayo alishirikiana na Zuchu inajulikana kama Wale Wale. Sasa hizi ni ngoma baadhi tu ambazo zilikuwa zinarudisha identity ya Bongo Flava ambayo tulikuwa tumezoea kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini hapa katikati bana ametawaliwa sana na mapiano kwa wingi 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 sana, na baadhi ya nyimbo ambazo alikuwa anazitoa kuna mashabiki ambao walikuwa wanahisi kwamba Diamond amewatupa sana upande wa Bongo Flava. Sasa ujio wa ngoma mpya hii hapa ambayo inajulikana kama Msumari ni nyimbo ambayo imedhibitisha kabisa kwamba Diamond is back, na Diamond pia ameamua kurudisha zile flavor ambazo alikuwa umezimisi kutoka kwake, si ndio? Sasa hii video imeachika leo hii bana, ama jana kama sijakosea, lakini video ambayo watu wengi hawakutegemea kama Diamond anakwenda kuachia kitu ambacho kinakwenda kwa mdundo fulani hivi wa kibongo flavor. Swali langu ni Diamond wa Amapiano, alafu kuna huyu Diamond wa Bongo Flava. Ni Diamond gani ambao unahisi kwamba unataka ubaki naye kwa muda mrefu? Ehe, kuna baadhi ya mashabiki ambao wanaamini kwamba Diamond ambaye amebadilika na kupiga vitu vya mapiano ni Diamond wa moto zaidi ya Diamond wa Bongo Flava. Ile kuna baadhi ya mashabiki ambao wanaamini kwamba Diamond wa Bongo Flava atabaki kuwa Diamond ambaye hana mpinzani kabisa, tofauti na Diamond wa Amapiano wa sasa hivi. Sasa mimi swali langu ni simple kabisa. Umepata fursa kuisikiliza na kucheki pia video ngoma mpya ambayo inajulikana kama Msumari kutoka kwa Diamond Platnumz, si ndio? Umeisikiliza kwa makini kabisa. Niambie, unahisi kwamba hiki ni kiwango cha Diamond? Hii ni Bongo Flava ambayo ilikuwa umeimiss? Ni ngoma ya moto ama ni ngoma ya kawaida sana kwa mtazamo wako kwanza? Lakini pia unahisi kwamba Diamond akupe zaidi vitu kama hivi zaidi ama astick na baki tu kwenye amapiano kama ilivyokuwa amezoeleka? Diamond wa Bongo Flava ama Diamond wa Amapiano? Swali ni moja simple kabisa. Kama unasimama na Diamond wa Amapiano, nipe sababu zako za kwa nini una stick na yeye, lakini pia kama unafagilia Diamond wa Bongo Flava pia niambie kwa nini umechagua Diamond wa Bongo Flava. Majibu yako ndio nayategemea sana pale chini kwenye comment section. Unakubali Bongo Flava hii ya Diamond? Umekubali Msumari ama turudi kwa vitu vya chiki, vitu vya Amapiano? Maoni yako pale chini.